Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikushirikishe ndoto hizi kuu tatu unapoziota kwamba Mungu anataka uheshimike, utajirike, upate fursa, uwe mtu mkuu, upate kibali cha hali ya juu. Watu wengi hapa duniani hatujui, lakini ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 28, Mungu anakuambia kwamba Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano wake, akamwambia kazae, kaongezeke, kaijaze dunia na kuitiisha, ukatawale viumbe vyote vya angani na viumbe vyote vya majini. Nataka nikwambie safari yako ya maisha hapa duniani, wewe hukuja kuwa mtu wa kawaida. Kuna mambo ambayo Mungu ameandaa ndani yako na leo anataka uyatimize bila wasiwasi. Kusoma kitabu cha Mwanzo 118 mstari wa 25 anakuambia, E Bwana utuokoe twakusihi, E Bwana utufanikishe twakusihi. Leo nataka nikwambie, ukiota ndoto hii, ndoto ya kwanza ni ndoto ya mvuvi. Ukiota ndoto ya mvuvi ni ishara ya nini? Inawezekana kwenye safari yako unaona kama kuna mvuvi unamuona, ni ishara ya utajiri, mafanikio, maono makubwa, kustawi, kupata kazi, faida, malengo makubwa. Lakini pia ni ishara ukiona kwamba anavua mtu, ina maana ni ishara ya kupata faida na mafanikio. Lakini ukiota anakosa kukamata, labda ameshindwa kuwakamata samaki, hiyo ni ishara ya vizuizi, kazi kuharibika au kufanya kazi isiyo na maana. Lakini ukiota samaki walioharibika wapo, ina maana ni ishara ya kupoteza, hasara, kufanya maamuzi yasiyo sahihi, kuhusisha watu wasio sahihi, lakini pia kutoa siri za ndani ambazo zitaathiri maisha yako. Lakini ndoto ya mtu anakupa funguo za gari. Ukiota mtu anakupa funguo za gari, ina maana gani? Kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 21 mstari wa 22, anakuambia kila kitu utakachoomba utapokea ukiamini. Kwa ishara ya kupata funguo za gari ni ishara ya nguvu, mwendelezo, fursa, kibali, upendeleo, lakini pia hali ya kutimiza malengo yako. Lakini pia ni msaada kwamba utapata zawadi au utapata surprise. Lakini pia ni ishara ya kwamba utapata kitu au utapokea jambo ambalo litakuwa na furaha. Lakini pia ni ishara ya kupata mke au mwenzi au mwanaume ambaye ni sahihi kwa ajili ya ndoa. Lakini pia ni ishara ya kupata utajiri na mafanikio. Lakini unapoota umepoteza funguo, hiyo ni ishara ya kupoteza fursa, kupoteza ufunguo, kushuka kiuchumi na kuharibika kwa ndoa. Lakini pia ni ishara ya uhuru project, ni ishara ya kuwa na miradi, labda mipango ya huduma, lakini na mipango mbalimbali ambayo itatengeneza heshima na muweze kuishi kama mke na mume ambao wana hofu na Mungu. Lakini ndoto ya tatu ambayo lazima ujue kwamba unapoiona basi jua Mungu ameandaa fursa mpya kubwa kwa ajili yako ni pale ukiota bendera. Ukiota bendera ina maana gani? Nataka nikuoneshe ukisoma kitabu cha Zaburi 122 mstari wa 6, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo, anakuambia kwamba takeni Yerusalemu amani na wafanikiwe wakupendao. Ukiota ndoto ya bendera, labda umeota ndoto ya bendera ya nchi yako, ni uzalendo, ni umaarufu, utajiri, lakini na upendo wa nchi yako. Ina maana utakubalika kwenye nchi yako. Na kama umebeba bendera hii, ina maana ni ishara ya uzalendo, lakini utasafiri kwenda kwenye nchi ambayo ulikuwa umeamsha hiyo bendera. Lakini kama ni taifa lako, basi itakuwa ni vizuri zaidi pia, na ni ishara ya utukufu nchi kukutambua. Bendera nyeupe ni ishara ya utukufu, mafanikio. Bendera nyingi ni ishara ya kukua kiuchumi na kutajirika zaidi. Lakini bendera hapo inaonyesha malengo na mawazo au idea and goals. Lakini pia inaamsha, kuamsha bendera kunaheshimika na kupewa zawadi na couple. Lakini pia unaonyesha ni ishara kwamba utawajibika, utakuwa mzalendo, lakini pia utatanguliza zaidi umoja, amani na upendo. Lakini pia Ishara ya kwamba utapotea kwa mtu. Hii ina ishara gani? Kwamba inamaanisha kwamba kuna watu watatokea ili kukusaidia, lakini pia ni ishara ya kujitambulisha, kuthaminika na hali ya kupata amani, imani na tumaini. Nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza, unapoota ndoto hizo tatu, hakikisha unachukua hatua stahiki, hakikisha unachukua hatua ambayo itaweza kusaidia, sio unakaa kimya. Naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.